Furahi Day ya tarehe 28 mwezi April mwaka 2023. Nikukaribisha sana ndani ya Sports Gear. Mimi naitwa Justa Julius, ambapo tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kuzipull zile gia kali za kimichezo. Lakini kwenye kuzipull gia hizo kali za kimichezo leo tutakuwa na gia tatu kali na za moto kabisa, na kwenye kuzungumza hizo gia za leo, kuipull ya kwanza mpaka ya mwisho, nitakuwa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, mtu mbadi, the incredible, the one and only. Jina lingine gani nimelisahau?
Da, hii inabidi tuiache.
El Chongo.
Hii nyingine tuiache. Hii nitamwachia ndugu yangu The Wonder Boy.
Ipi hiyo? The Wonder Boy.
Hii nitampa ndugu yangu
Wewe kila siku unaongeza majina. Nitakuwa lakini pia na Juma Shabani, mzee wa Toronto, tukihakikisha hapa kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Mko fresh.
Tuko fresh kwema?
The Wonder Boy.
The Wonder Boy.
Tuko fresh.
Mtani kwao is the finest.
Kwenye nini?
Mtani kwao is the finest.
Kwenye nini?
Kwenye vitu vingi sana.
The finest you mean?
Yaani yeye ndo ana represent his hood.
Okay.
Kijana huyo anakuja nyumbani.
Kwa anaelewa mambo yako.
Mimi sinajua.
Eh, lakini kuna sehemu nataka nimpachike.
Wapi huko tena?
Kuna sehemu tu ni swala la
Wewe
Unanipachikaje mimi?
muda.
Unanipachikaje mimi?
na mimi ndo nataka niulize unampachika.
Kuna sehemu
Unanipachikaje mimi?
nataka utulie pale.
Nitulie.
Eh,
Sawa, hapo sawa, nimekubali.
Nani anamtuliza?
Atajulikana muda si mrefu.
Bwana, kuna majini mtaani kwao.
Mm.
Mtaani kwao kuna majini. Hawa watu hawalali. Yaani mchana kama usiku, usiku kama mchana.
Bwana we, watu wanalala mchana wa usiku wanaamka.
Wana kiduka chao cha ajabu iko.
Usiku wa shamba.
Nafikiri anapajua ndugu yangu.
Itabidi na mimi nifike nisimuliwe.
Kila kitu kinapatikana hapo.
Itabidi na mimi nifike. Na mimi nikifika napata vitu vyangu.
Kila kitu kinapatikana hapo.
Kila kitu kipo.
Vyangu mimi napata.
Yaani watu wenye vidali kama makontena wanapatikana.
Kila aina ya biashara zipo pale.
Watu wenye vidali kama makontena.
Nafikiri unaelewa.
Vidali ni nini?
Ah, vidale.
Vifua, watu sio wanashinda gym.
Umenishtua sasa hivi, kidali kama kontena ni nini cha kidali?
Ulijua vile vya kwenye chips vile.
Wewe unapenda si mlafi, anapenda kula kula muda wote.
Sio hivi bana. Ndio maana akashtuka bwana.
Basi sawa bwana, sisi tuna gia kali tatu za moto kama nilivyokuambia, lakini moja kwa moja basi kwa sasa hivi tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunaipull gia ya kwanza ambayo tumeandaa leo hii tukizungumza Simba. Simba Sports Club ambao leo hii ina kibarua kizito kabisa kule nchini Morocco kuingia dimbani dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini tunaizungumza Simba kwa sababu kiufundi tushaizungumza Simba kwa namna ambavyo ili iweze kusurvive kule Morocco inatakiwa ifanye nini. Tulipata nafasi ya kuzungumza siku ya jana. Kama ulipitwa basi rudi nyuma tu kidogo, utakutana na clip ya jana, video ya jana ambayo tulizungumza kiufundi Simba wanatakiwa wafanye nini mbele ya Wydad Casablanca, ni wapi ambapo wanatakiwa warekebishe, wapi wanatakiwa waongeze nguvu. Tulizungumza jana kwa upana wake, lakini leo hii tumekutana na taarifa ya kwamba kwenye kikosi cha kocha Roberto Oliveira anaweza kuanza, kuna usemekano huo kwamba anaweza kuanza na Beno Kakolanya pale golini. Tunafahamu Aishi Manula bado hali yake hakuna update ambayo inaendelea kutolewa nini ambacho kinaendelea
Nafikiri alifanyiwa
Taarifa zilizopo ni kwamba msimu wote huu hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba.
hawatocheza. Alifanyiwa operation, yes.
mpaka msimu utakavyoisha.
Yeah, msimu wote huu.
Kwa maana hiyo sasa hivi Aishi Manula hayupo kwenye mahesabu ya kocha.
Na inawezekana pia hata kwenye kinyang'anyiro pia cha golikipa bora pia wa msimu huenda Diarra pia huenda akachukua ile nafasi kwa mara ya pili, kwa sababu mtu pekee ambaye alikuwa anamkimbiza kwa asilimia kubwa alikuwa ni Aishi Manula.
Akakosekana, akachukua tena Manula.
Nadhani kama wamepishana kidogo tu kwenye upande wa clean sheet. Mapishano sio makubwa sana, inawezekana ikawa clean sheet ambayo wamepishana zaidi labda ya 3 mpaka 4. Kwa hiyo ina maana kwamba kumiss kwa golikipa Aishi Manula kuna possibility kubwa kwa kumfanya Diarra kuwa ni miongoni mwa magolikipa pia bora kwa hapa Tanzania kwa msimu wa pili mfululizo.
Okay. Beno Kakolanya leo anaweza kuanza golini, lakini tofauti ya michezo mitatu ambayo alikuwa ameanza Ally Salim tena ya kiushindani, kwenye mechi kubwa ambazo ameanza Ally Salim. Leo kocha inasemekana anaenda kuanza na Beno Kakolanya. Ni nini hasa ambacho Beno anaweza kuwa nacho ambacho kocha amekiona kwamba leo mbele ya Wydad akiwa nyumbani kwake tunamhitaji Beno Kakolanya zaidi ya Ally Salim?
Age, experience.
Age, experience.
Yeah. Kwa sababu Ally Salim ni kijana mdogo. Na of course Hata ukiangalia ubora, mimi siamini Ally Salim ni bora zaidi ya Beno Kakolanya, lakini kutokana na ile sintofahamu kwenye kikosi cha Simba, Robertinho akaona kama kusend statement kwa Beno kwamba wewe si mtu ambaye unaweza ukategemewa to that extent.
Okay.
Kuna mtu ambaye anaweza akacheza hata kama wewe utokuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo ile inaweza kawa imetrigger kitu kingine kwa Beno. Leo akipewa hii mechi anatakiwa akaprove yale maneno ambayo alikuwa ameongelewa yalikuwa ni ya uongo. Kwa ukiplus experience ya Beno, ubora wake, ameshacheza kwenye mechi kubwa zenye pressure kama hii ya leo. Unajua kilichomtoa Ally Salim sio golikipa mbaya, pressure ya mchezo wenyewe, kwa sababu hii ni mechi ambayo Waarabu wataenda kufanya kila aina ya vituko ili mradi kuwatoa wachezaji wa Simba mchezoni. So unahitaji mchezaji ambaye amekomaa kiakili kuweza kuendwa hizo pressure.
Okay. Okay.
Beno Kakolanya anaingia hapo. Yaani Aishi Manula na Beno ndo wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi, iwe kwenye timu ya taifa ama kwenye haya mikiki mikiki ya kimashindano kwenye kombe la shirikisho ama klabu bingwa. Kwa hiyo naamini experience yake ya kuweza kucheza kwenye michezo mikubwa ndo kitu ambacho kimemfanya mwalimu Robertinho amwamini leo Beno kwenye mchezo mgumu kama huu, kwa sababu hapo kuna wachezaji wale ndani ya uwanja ambao mnatakiwa mdili nao tactically kila kitu, lakini mna mashabiki nje pia mnatakiwa mdili nao. Kwa hiyo kuna wale mashabiki ambao kindakindaki waga wanakaga nyuma ya goli wale. Wale kama hauko timamu kwenye akili, kama huna nguvu ya akili na hujawahi kucheza michezo mikubwa yenye pressure kama hii, ni rahisi sana kuruhusu magoli matatu, manne, matano. Lakini leo Beno naamini kwa experience yake, hata zile kelele zikipigwa kiasi gani, Beno bado atabaki mind yake kwenye game.
Lakini sawa, kwa experience huwezi kumlinganisha Ally Salim na Beno Kakolanya, lakini kwa performance ambayo ameonyesha Ally Salim kwenye hizi mechi ambazo zilikuwa na pressure kubwa.
Yeah.
Unajua okay, kuna pressure unapokutana na Wydad, kuna pressure unapokutana na Raja, kuna pressure unapokutana na timu yoyote ya Afrika. Lakini mi naamini pressure yake haizidi unapokutana na Yanga. Yaani Simba na Yanga. Hii ni pressure nyingine.
Hapana, kuna utofauti mkubwa sana. Simba na Yanga mashabiki mnagawana. Simba na Yanga mashabiki mnagawana pale Lupaso. Leo hii unaenda ugenini ambapo zaidi ya watu 70,000 ni mashabiki wa Wydad. Imagine hizo kelele za kuaje, mafataki yanapigwa kule juu, sijui nini, yani kila mbinu chafu ambayo wataweza kuitumia mashabiki. Unajua watu wanaweza kahoji dhidi ya IF. Ni game ambayo Simba ilikuwa inatazamiwa kushinda. Game dhidi ya Yanga, of course pressure inakuwa kubwa, lakini hata wachezaji mindset wao, the way wanavyoweza kutengenezwa ni tofauti na hii michezo mingine. Hapa hapa dhidi ya Wydad nyumbani, mashabiki wako wengi, kwa kuna vitu ambavyo vinamfanya mchezaji awe comfortable. Akiangalia kule juu mashabiki wote almost ni wa Simba. Sasa anaenda akiangalia mashabiki wote ni wa Wydad. Unajua wachezaji wakubwa wenyewe wakubwa kabisa ambao tunawafahamu ni manguli duniani, lakini wanakuambia kuna baadhi ya viwanja ukienda unaingiwa na hofu na unakuwa na uoga kabisa wa kucheza mechi. Mfano wachezaji wa Manchester United wale kina Rio kina nani wanakuambia tulikuwa tunaogopa kwenda Anfield. Kwa nini? Kwa sababu ya atmosphere ya Anfield. Wajomba wanaamsha kuanzia dakika ya mwanzo, yaani unasikia kelele tu za mashabiki wa Liverpool. Mashabiki wenu kelele zao huzisikii. Ndicho ambacho kitaenda leo kutokea dhidi ya Wydad. Kwa unahitaji mchezaji ambaye amekomaa kiakili. Ally Salim yes ni golikipa mzuri, lakini bado hajakomaa kucheza kwenye game yenye pressure kubwa nje ya uwanja kama hii.
Okay.
Lakini kuna kitu kimoja, kwa mfano ukiangalia ligi za Ujerumani, si ndio? Wale ni mashabiki ambao inawezekana kwa dakika 90 wasiangalie mechi na wakaipa mgongo. Muda wote tu unaona ni aina ya mashabiki ambao wanaanikiza, zinapigwa ngoma, wanarukaruka muda wote. Kwa sasa kuna utofauti hata aina ya ushangiliaji wa kwetu sisi na ushangiliaji wa katika upande wa kanda za kaskazini kule.
Yeah.
Kwa sababu kuna vitu vimoja, shangilia yetu sisi tutashangilia goli likifungwa, zitapigwa vuvuzela kidogo, lakini wenzetu hata kwa mfano ukiangalia mechi ya mwisho ya Simba kule Morocco kule, wale Raja Casablanca walikuwa na shangilia za aina 3 mpaka 4.
Dhidi ya Raja.
Walikuwa wanapiga miluzi, wakipoweza kupiga miluzi zitapigwa bendi, baada zikipigwa bendi watu wataanza kuimba akapela, wakimaliza wataanza pia kuanza kuzomea. Umeelewa? Kwa hiyo wana aina 4 za ushangiliaji. Na sio kwamba kila mmoja anajishangilia, Kuna stage, kuna mtu anaanzisha, umati wote unafanyaje? Unatapika. Nilikuwa namsikiliza Ahmed Ally alikuwa anazungumza, anasema wakati timu inaelekea kwenda kufanya warm up, mchezaji wa kwanza kutoka alikuwa ni Mzamiru Yassin. Yaani unaambiwa tu Mzamiru wakati anachomoza tu kuingia uwanjani, kwa jinsi alivyozomea mpaka mwenyewe ilimdisappoint ile situation. Lakini ukiangalia ni kwamba Simba wanahitaji zaidi kuwa na wachezaji ambao wameanza kwanza kwenye ukomavu wa kiakili, lakini pia hata namna gani pia kuweza zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuhandle ile pressure. Na ndio maana unaona kwamba Wydad wamefungwa goli moja, lakini tiketi zimeweza kutangazwa leo ni siku ya 4 mpaka ya 3, tiketi zishafanyaje, zishamalizika.
Zimeisha.
Yaani wewe mwenyewe jiulize kwamba kwa nini tiketi zimeuzwa kwa haraka kiasi hichi. Na tiketi moja kule bei ya juu ilikuwa inauzwa shilingi 160,000. Bei ya chini ambayo hizi nasema za mzunguko ni shilingi 60,000. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kwa asilimia kubwa ni tiketi ambazo zilikuwa zinauzwa bei ghali. Kwa hapa Tanzania nadhani tiketi kwa 150,000 ni zile ambazo
VIP.
ambazo utaenda na escort, utapikiwa na chakula, kila kitu, umeelewa.
Hiyo ni nani? Hiyo ni platinum. Unaziita platinum.
Lakini kwa wenzetu hivi imekuwa ni viingilio vya kawaida tu. Kwa sasa ukiangalia ni mechi ambayo kwa upande wa mashabiki wengi wa Wydad pamoja hata na katika upande wa klabu wamefanya kuwa ni special. Ni mechi ambayo kwao itakuwa na maamuzi kwamba hii ni hatima yetu sasa. Kama msimu uliopita tulifanikiwa kuweza kufanya vizuri, inatupasa pia na katika huu msimu pia tuweze kufanyaje, tuweze kufanya vizuri. Msimu uliopita Morocco alifanikiwa kuchukua kila aina ya mataji makubwa katika upande wa klabu bingwa. Kuanzia katika upande wa level ya wanawake, walichukua pia klabu bingwa na wakachukua pia kombe la shirikisho. Kwa hiyo ina maana kwamba wamejiandaa vyema mpaka sasa hivi. Katika upande wa toa robo finali wana timu mbili, wana Wydad lakini pia wana Raja Casablanca. Kwa hiyo kuna kila sababu ambayo Simba nao wanapaswa pia kuweza kuingia na attention kubwa.
Okay.
Lakini tumemzungumza Beno, Beno ni mzuri na naamini Waarabu sio wapigaji wengi sana katika upande wa penalty box. Kwa hiyo ina maana watahitaji zaidi kucheza na kuweza kufunga magoli mengi ya kiufundi. Kwenye 1v1 Beno amekuwa ni mzuri sana, na moja kati ya rekodi ambayo alifanya kubwa, inawezekana isizungumzike sana, lakini kwangu mimi naona kwamba ilikuwa ni rekodi kubwa. Alienda kwenda kuifikia rekodi ya David De Gea ya kuweza kusave save 14 kwenye mechi moja. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Simba akiwa Beno akiwa Yanga. Mechi hiyo nakumbuka Simba alikufa goli moja, lakini miongoni mwa performance bora ilikuwa ni performance ya Beno Kakolanya.
Ya Beno.
Alisave save 14. Kwa hiyo ni aina ya magolikipa ambao kama anaenda kuaminika zaidi, kuna possibility kubwa kwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuibeba timu. Lakini
Hivi mentality ya Beno, yani psychologically atakuwa yuko sawa kwa hizi shutuma ambazo wamepewa, maneno ambayo yalikuwa yanazungumzika ambayo mpaka sasa hivi hatuja confirm, hayajulikani kama yana ukweli au na uongo ndani yake.
yeah.
Atakuwa yuko sawa psychologically kuingia kwenye mechi ya kimashindano namna hii ambapo tayari na akilini mwake anajua tayari mimi nilishatolewa na Ali Salim, golikipa nambari 3, amecheza mechi za kimashindano wakati mimi nimekaa benchi.
Ya, atakuwa yuko timamu kwa sababu wachezaji huwa wanatafuta sehemu ya kuprove watu wrong, kwamba kwenye mchezo mkubwa kama huu Beno akifanya saves ambazo ni match winning saves, watu wote watasahau kilichoongelewa kuhusiana na yeye. Kuna namna ambayo watu wanataka redemption, na unapopata nafasi ya kuredeem nafsi yako unatakiwa ufanye kwa 100%. Najua leo Beno atakuwa ni mchezaji mwenye furaha kwenye kikosi cha Simba, kuaminiwa kwenye mechi kubwa kama hii, mechi yenye pressure, mechi ambayo ugenini, mechi ambayo ina kila aina ya vituko, ili mradi tu wao waweze kusonga mbele. Kwa hiyo naamini Beno leo atakuwa yuko vizuri sana.
Vipi kuhusiana na match fitness? Vipi kuhusiana na match fitness?
Inawezekana level ikawa iko sawa kwa sababu kuna program ambazo kila mnapoenda mazoezini lazima muweze kuweza kufanyaje, kuweza kuzifanya. Lakini ukiangalia Beno almost ana zaidi kama ya wiki 3 mpaka mwezi hajakaa golini katika upande wa lango la Simba. Lakini na kitu kimoja, unajua kwa wenzetu na kwetu imekuwa tofauti. Situation kama hiyo ambayo amepitia Beno, wenzetu huwa anajaribu kuifanya kuwa changamoto kwamba yamezungumzwa haya, lakini mimi nitaenda zaidi kwenda kupambana kuhakikisha kwamba naenda kuapprove watu, naenda zaidi kwenda kuapprove watu. Lakini inawezekana kwa sababu ilikuwa ni situation mbaya. Of course Beno inawezekana akasaini mkataba sehemu nyingine, lakini haikuwa kwa haraka zaidi kwamba timu isiweze kumwamini moja kwa moja. Lakini nawaelewa Simba kwa nini walifanya vile, kwa sababu ukiangalia kwamba Beno alikuwa anaenda upande gani, na mechi ambayo tulikuwa tunacheza labda kuna vinasaba vya aina gani. Kwa hiyo nayo pia walikuwa wanajaribu kuweza kumuondolea yale mazingira hatarishi, kwa sababu ingetokea kwa mfano Beno anafungwa kwenye mechi ya Simba na Yanga, tayari kuna baadhi ya mashabiki wangeanza kumnyoshea mkono kwamba kaenda kule upande ule na ule upande una vinasaba labda na upande wa klabu ya Yanga.
Vidole.
Kwa hiyo ingeenda kumtengenezea msongo wa mawazo, lakini pia hata yeye pia katika sehemu ambayo alikuwa anaenda kuelekea kule wangeenda kumchukulia ndivyo sivyo. Kwa hiyo ukiangalia bado Beno inawezekana leo akaonyesha performance nzuri, itategemeana pia na approaching ya mwalimu.
Okay.
Kama kocha ameweza kukaa pamoja na Shomari Kapombe pamoja na Israel Patrick Mwenda, akawakalisha sehemu moja na akatatua matatizo yao na akawa njia moja. Naamini pia hata kwa upande wa Beno inawezekana tayari ameshakaa naye mpaka kufikia hatua kwamba anamwambia leo unaweza ukaanza. Kuna maneno tayari kashampa ya kiushujaa kwamba tukapambane sasa, kwa sababu tayari kwenye nusu finali tuna mguu mmoja, inapaswa pia uweze kuingiza mguu wa pili kuhakikisha kwamba tunaenda katika upande wa hatua ya nusu finali.
Na kingine, kwa nini mwalimu ameopt kwenda na Beno?
Okay.
Hii ni mechi ambayo Simba atakutana na mafuriko ya mashambulizi muda wote, yani Simba watakuwa wanaokoa wao.
Yeah.
Kwa hiyo mabeki usitegemee kama wataweza kufanya kile walichofanya dhidi ya game ya Yanga muda wote kumprotect Ally Salim. Hii ni mechi ambayo unamhitaji mtu ambaye anaweza kujiprotect yeye kama yeye na kuwalinda nyinyi pia.
Na kuwalinda nyie pia.
Kwa hiyo kocha kuanza na Beno ilikuwa ni sahihi kabisa. Yaani kama leo kocha ataanza na Beno Kakolanya ndio itakuwa option nzuri zaidi kuliko kuanza na Ally Salim.
Of course, of course. Yani hii Justa, hii ni mechi ambayo inachezwa kwenye akili zaidi, na ndio maana anamhitaji Beno Kakolanya leo kutokana na ukomavu wa akili yake.
Okay. Basi sawa.
Yaani kama vile alivyokizungumza Ayubu, mfano mzuri pia hata Diarra na Metacha wote ni magolikipa wazuri, lakini kwenye mechi mabeki wanafanya kazi kubwa kumlinda Metacha, lakini kwenye mechi Diarra anafanya kazi kubwa kutengeneza ukuta kwamba usisheki sehemu ya aina yote, kwa sababu ni aina ya magolikipa ambao ana uzoefu mkubwa, lakini pia ana uwezo wa kusoma mashambulizi anavuma kwa kiasi gani na kwa upande gani, na akajua namna gani ambavyo ya kuanza kuipanga safu yake ya ulinzi kuhakikisha kwamba muda wote inakuwa salama.
Okay. Sawa, lakini wewe unaonaje? Hebu tuandikie maoni hapo chini. Ni Ally Salim aanze leo au Beno Kakolanya kama ambavyo inasemwa Roberto ameamua leo kukipanga kikosi chake kuanza na Beno Kakolanya. Unadhani anaweza akafanya kile kitu ambacho Simba inahitaji mbele ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco? Tuandikie maoni hapo chini, alafu sisi moja kwa moja tunahamia kwenye gia nambari 2. Sisi tuna change gear, alafu tunaipola gia nambari 2 tukiitazama EPL. Happily kabisa, yani nafurahia kuitazama EPL. Tunaitazama top 4, vita ya top 4 ambayo inaendelea kule EPL. Ni pamoto. Kwanza kabisa pamoto kwa kweli.
Pamoto huyo.
Arsenal wanaongoza mpaka sasa hivi wakiwa na alama zao 75.
75.
75 ndio zinawafanya wakae pale juu, lakini ikifuatiwa na Man City ambaye yeye ana alama 73. Nafasi ya tatu kwenye EPL
Usiishie hapo. Soma pia na utofauti wa michezo.
Na hilo la muhimu sana.
Man City ana mechi mbili
Ana mechi mbili mkononi, ana mechi mbili mkononi dhidi ya amezidiwa na Arsenal ambaye anaongoza.
Kwa Man City akishinda game ijayo, alafu hata akitoa sare,
tayari anakuwa tofauti ya pointi moja, si ndio?
yani akishinda anakuwa ni tofauti ya pointi 1,
Pointi moja. Akitoka sare anakuwa
Yaani akishinda
akitoa sare inakuwa na pointi 2 tena.
tofauti.
Kwa hiyo bado vile vile
tuseme kwenye hiyo michezo yake miwili ashinde mmoja asale mmoja, tayari kasha mzigo
atoe sare moja. Chali Arsenal. Yaani akishinda tu mchezo mmoja Arsenal chali.
tayari.
Na ndicho ambacho tulichoweza zaidi kuweza kukizungumza kwamba Man City kuelekea hizi mechi za mwisho huwa anacheza zaidi kibingwa. Na hata ukitizama mechi yao dhidi ya Arsenal unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna utofauti. Man City akichukua mpira unaona kwamba mentality ya wachezaji ni kuhakikisha kwamba anaenda zaidi kwenda kutengeneza nini?
Nafasi.
Nafasi za magoli, kitu ambacho ulikuwa ukioni kwa upande wa Arsenal.
Oh, yeah. Arsenal walikuwa wanapoteana kabisa siku ile. Lakini nafasi ya tatu ni Newcastle United.
Pressure.
Newcastle ambaye ana pointi 62 huku wakiwa na michezo 32. Nafasi ya nne ni Manchester United na akiwa na michezo 31 akiwa na alama zake 60. Hizi ndio top 4. Hii ndio top 4.
Kwa United naye ana advantage ya kuwa na game moja mkononi dhidi ya Aston Villa ambao wanaenda kuimaliza katikati ya wiki.
Yeah. Yeah. Sasa hapa hii game moja tunamlinganisha na Newcastle.
ambaye yuko nafasi ya tatu.
Yes, ambaye wamepishana pointi 2. Newcastle na pointi 62, Man United pointi 60.
Wamepishana pointi 2. Chini.
Kinachonifurahisha mimi ni jinsi gani kocha ambaye watu walikuwa wakimwona kocha wa kawaida ameenda kuichukua timu yenye pressure sasa hivi Newcastle, kwa sababu ndo timu ambayo inamilikiwa na mtu mwenye fedha kuliko matajiri wote kwenye football kwa sasa duniani, kwa sababu utajiri wa Sheikh Salman ni dola za Kimarekani bilioni 302.
Yeah.
Amemzidi tajiri wa Manchester City zaidi ya mara 10 15 kwa utajiri. Hebu imagine huyu mtu ana fedha kiasi gani? So Newcastle ndo klabu tajiri kuliko zote duniani. Imagine kocha unaenda kusimamia timu kama hiyo. Kwa hiyo the way alivyoweza ku shift, unajua ni kocha wa Kiingereza, lakini alivyoweza kubadilika na kuendana na mbinu za makocha wa kisasa kama kina Jurgen Klopp, kama kina Pep Guardiola, kina Mikel Arteta, ambao wao wanacheza continental football, ambao hawachezi typical English football, ila wanacheza continental football. Wana ladha tofauti tofauti ambazo wanaziingiza kwenye football. Kama Pep amekuwa mjanja mjanja jinsi gani anavyobadilika kila siku, lakini ameenda Eddie Howe, amekikuta kikosi kikiwa kiko dhoofu, kinapigania kutokushuka daraja, anawabakisha kwenye ligi, anawapeleka mpaka kwenda kupigania top 4. Na katika mechi mbili hizi mfululizo wameshinda magoli 10. Sio kitu rahisi, na wanakutana na timu ngumu. Wamekutana na Tottenham kamweka 6, wamekutana na Everton ambao inapigania kutokushuka daraja Goodison Park katika jiji la Liverpool, anamkanda goli 4. Kwa wao wanaweza wasicheze vizuri, ila wanajua namna gani wanaweza kushinda mchezo. Sababu game ya jana Everton, ukiangalia mchezo na ukiangalia idadi ya magoli ni vitu viwili tofauti. Everton walicheza vizuri sana, lakini at the end wao ndio wamepoteza kwa goli 4. Angalia Spurs walivyocheza, lakini wamekandwa goli 6. Kwa kuna namna ambayo Eddie Howe ametengeneza kikosi chake kimekuwa ni winning machine. Wanajua namna gani ya kuweza kupata matokeo chanya kuelekea kwenye hizi game za mwisho za msimu. Hizi sio mechi ambazo timu inatakiwa kucheza sex football. Hizi ni mechi ambazo unahitaji point. Haijalishi unachezaje, ila ni point ndio kinachomata. Na Newcastle wanaonekana wapo kwenye mwenendo mzuri wa kuweza kumaliza ndani ya nafasi tatu za juu. The way walivyokuwa wazuri defensively, lakini the way wanavyoweza kufunga magoli, kitu ambacho Manchester United kama wamechoka. Yani wanafunga yes, lakini wanaruhusu magoli. Katika hizi mechi tatu mfululizo Manchester United wamecheza, labda mechi ambayo wamekeep clean sheet ni dhidi ya Brighton and Hove Albion kwenye mechi ya
Okay. Yaani hata ukiangalia kwenye hizi timu ambazo zipo kwenye top 4 hapa kwenye goal difference, Manchester United ndio kitofauti kabisa.
United ndio wameruhusu magoli
Yeah.
Arsenal ana goal difference ya 40, Man City ana goal difference ya 53, Newcastle ana goal difference ya 32, Manchester United ana goal difference ya 9.
mengi 9, yes. Kwa bado mimi naamini Manchester wapo kwenye nafasi ya kumaliza top 4 kwa sababu gap lao na Spurs ni pointi 6. Ni dhidi ya Liverpool pointi 8. Kwa bado wako safe kwenye top 4 na wale wana mchezo mmoja mkononi.
Na Aston Villa naye tukumbuke yuko nafasi ya 6, lakini ana alama sawa na Spurs.
Yeah.
Kwa hiyo ni gap pointi 6.
Sema kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nakiona kama hii sheria ya FIFA Financial Fair Play kama ingeletwa pia katika upande wa ligi yetu.
Amna, amna.
Yaani nadhani utawala wa ligi ungebaki kwa upande wa Simba na Yanga tu hata katika misimu mitano ya huko, kwa sababu wanachokitizama zaidi ni kwamba mnapaswa kutumia hela ambayo mmeitengeneza kama klabu.
Vilabu vyetu vinaingiza nini? Vilabu vyetu vinaingiza nini Juma mpaka
Lakini kwa upande wa vilabu vyetu ni hela ambayo inatoka mfukoni kwa matajiri, si ndio?
kwa yeah.
Haitokani na namna ambavyo timu imeachivu kitu gani.
Hakuna, nakwambia, yani financial fair play.
Hata Simba na Yanga bado wangeweza kutawala kwa sababu gani? Kuna namna, kuna kiasi kwenye financial fair play inasemaje?
Subiri.
Ile pesa ambayo klabu inayoingiza inatakiwa itumie mpaka kwenye sponsorship
Ndio inatakiwa itumike. Yeah.
My dear.
inaingizwa hapo. Simba na Yanga wao kwa sababu ni brand kubwa, zina attract more sponsors, kwa bado
Yeah,
My dear.
wangekuwa na fedha.
My dear, mimi sikatai kama wangekuwa na fedha, lakini zingepotea kwenye uso wa kimataifa.
yani
Tusingeweza kushindana
Yeah, of course.
yeah.
kimataifa kabisa.
Of course.
Kuna zile bonus za hapa na pale, si ndio? Zilikuwa zinahitajika. Mfano mzuri, umeona Newcastle United amezungumza Ayubu, ni miongoni mwa timu ambazo zinazoongozwa na matajiri wakubwa katika upande wa ukanda wa mpira, si ndio? Lakini jana nilikuwa naangalia timu tajiri duniani. Timu ya kwanza kwa utajiri ni Manchester City.
Timu ya pili ni Real Madrid, wanakuja Barcelona mpaka nafasi ya tatu. Lakini ukiangalia kwamba huyu bosi wa Newcastle United hata spend hela nyingi kwa sababu watakuja kumbana kwamba klabu imeingiza nini na matumizi ambayo unatumia wewe yametoka katika upande wa vyanzo gani vya mapato. Kama Newcastle wanaweza wakaingia UEFA Champions League, nadhani kwa msimu huu Newcastle wanaweza wakaspendi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna pesa ambayo wataingiza pia kupitia nini? Kupitia UEFA Champions League. Kwa hiyo na maana mfano pia mzuri ni kwamba Chelsea kama hawatofanikiwa katika msimu huu kuingia Champions League, nao ile kanuni ya FIFA Financial Fair Play itaenda kufanyaje?
Yeah.
Kwenda kuwabana. Kwa hiyo kuna possibility ya Chelsea akakutana na bani yote kwa sababu kaspendi pesa nyingi ambayo mwisho wa siku kwenye yale mahesabu ya UEFA watakuja kufanyaje? Kuja kumbana zaidi.
Amezidi.
Kwa hiyo huu utaratibu ambao umetengenezwa ndio maana unavibana vilabu vingi kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kwenda kuspend. Na ndio maana kwa upande wa La Liga bado kwao imekuwa ni changamoto, ndio maana hatuoni signing kubwa kwa upande wa vilabu kama Madrid au upande wa Barcelona. Nadhani kwa upande wa Uingereza kuna uhuru fulani ambao tayari wamefanyaje? Wametengenezewa. Ile sheria iko sana kama jinsi ambavyo ipo kule La Liga. Ndio maana unaona kuna wachezaji wengi wakubwa wanahamia katika upande wa vilabu vya Uingereza. Lakini naamini Newcastle akipita Champions League kwa msimu huu wanaweza kaongeza majina makubwa zaidi kutokana na namna ambavyo wataongeza wigo pia wa mapato katika upande wa Champions League, na miongoni mwa ligi ambazo zinazowalipa vizuri ni UEFA Champions League. Watu hawapambani kwamba tunaenda kwenda kuwakilisha, lakini tunaenda pia kwa ajili ya kwenda kuongeza pato kubwa katika upande wa klabu.
Okay, sawa. Hii ni EPL lakini tumeizungumza hapa EPL top 4. Kuna namna yote ambapo inaweza ikabadilika?
Top 4.
Inaweza ikabadilika, uweze jua zimebaki mechi ngapi?
Sioni ikibadilika. Itaenda hivyo kwa sababu United mechi ijayo anacheza na Aston Villa. Imagine United akishinda, kwa gap inabaki kuwa maintained vile vile. Alafu kuna mechi ya Newcastle na Arsenal. Imagine Arsenal anamkanda Newcastle
Sasa hayo yatakuwa ni maono yako.
Arsenal mechi inayofuata anacheza na Chelsea.
na Chelsea, eh.
Yeah.
Hiyo it's given.
Kuna
Arsenal anaweza kushinda hiyo mechi kulingana na hali ambayo ipo kwenye kikosi cha Chelsea. Ndio maana unaona wana speed sana kuweza kumpata Mauricio Pochettino kwa haraka.
Okay.
Lakini imagine Arsenal anamkanda Newcastle. Ina maana Newcastle atabaki na the same points. United akishinda na maana atakuwa amesogea. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakitegemea mabadiliko atakuwa kwenye nafasi ya tatu na ya nne tu hapa.
Na ya kwanza na ya pili.
Lakini ya kwanza na yes, Man City so obvious.
ya kwanza na pili kwangu mimi naiona kama inawezekana isibadilike sana, ila kuanzia ya tatu mpaka nafasi ya tano kuna mabadiliko enda akatokea mwishoni mwa ligi, kwa sababu
It's obvious. Inabaki kama vile
Yani unamaanisha kwamba ni kati ya Newcastle au Manchester United zinaweza zikadrop zikapanda maybe Tottenham.
naangalia kitu kimoja, kuna mmoja anaweza akaipisha hapo timu moja yoyote. Unajua Liverpool nao wanakuja vizuri sasa hivi,
na ambao mechi ijayo Jumatano Liverpool na Spurs.
Liverpool na Spurs. Kwa hiyo sasa ina maana kama watashinda, Liverpool akimfunga Spurs ina maana anaenda kuongeza gap zaidi yake, na kama Spurs pia anaweza akamfunga Liverpool, kutakuwa
Yeah.
Kwa nini?
kuna
Kama
Unajua
mapishano pale.
Liverpool atashinda mchezo na Spurs ina maana Liverpool anakuwa na 56.
kwa nini? Kwa nini mimi nimezungumzia yes.
Moja kwa moja anapanda mpaka nafasi ya 5.
Yeah.
Yes, kwa nini unajua mimi nimezungumzia zile timu ambazo ziko top 4 ziko safe.
Nafasi ya tano.
Gap la kutoka wao na hao wa chini ni maximum point 8 hadi 6 kwenda juu. Alafu zile timu ambazo ziko top 4 kwa mfano Man United bado ana game mkononi.
Kwa yani
Umeshaona?
Yeah.
Alafu hawa wa chini bado ana game wenyewe kwa wenyewe, hawajamalizana. Kwa hiyo wanapunguzana wenyewe huko.
United kwangu mimi kuwa na game sio sababu, kwa sababu yale matatizo ya Arsenal ndo anaanza pia kuonekana kwa upande wa Manchester United.
Wa Manchester United.
Na kuna siku tulikaa tukazungumza kwamba je, United wanaweza wakapambania makombe matatu? Kitu ambacho tulikiona hakitawezekana kutokana na udogo wa kikosi ambao walikuwa nao.
Waliona.
Lakini sasa hivi angalia kile kile kikosi ambacho tulichokuwa tunasema ni kikosi bora, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanapata injury. Mfano Lisandro Martinez msimu wote pengine ataukosa, si ndio?
Kashafanyia operation.
Ya, kwa hiyo ina maana sasa wanaenda kwenda kukosa baadhi ya wachezaji bora. Hayupo Lisandro Martinez, hayupo Rafael Varane. Mwalimu sasa anaopti kumchezesha Luke Shaw ambaye alikuwa anatumika kama beki wa pembeni katika eneo la, of course anacheza vizuri, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo unaoyaona.
Na amecheza vizuri of course.
Kwa hiyo wachezaji pia kuna muda unaona kabisa kama wanaelekea katika hali ya kuchoka zaidi. Mfano hata mechi ya jana ukiangalia United wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini baada ya kipindi cha pili nadhani pia Spurs walikuwa hawana tu makini, lakini pia walikuwa wanakosa kasi katika eneo la mwisho. Kama Spurs nao wangeamka vizuri, Ni mechi ambayo kipindi cha pili walikuwa wanashinda zaidi hata goli 4.
Na faida kwa Man United, game zake tough wanamalizana na Aston Villa.
Okay.
Baada ya hapo yeye hana tena game tough. Hao wenzie wana wenyewe kwa wenyewe.
Sio tatizo.
Kwa mfano Newcastle ana Arsenal, Spurs ana Liverpool. Kwa wani wao watashikana wenyewe mashati. United kashamaliza, yani yeye hana tena zile game ambazo zitamfikirisha. Watu wanaenda kukutana nao ni watu ambao wameshajihakikishia tuko safe, kwamba tufungwe, tushinde, sisi nafasi zetu ziko hapa katikati.
Alipigwa na Brighton huyo.
Ndo waga wanatafuta sifa.
So kumpa guarantee alipigwa na Brighton.
Yani timu kama Brighton of course ni ile ni winning machine.
Wako bora msimu huu.
Ile sio timu ya kawaida Brighton, ukaichukulia kawaida. Kwa kuna hao wengine bado wana wenyewe kwa wenyewe, kuna Brighton hawajamalizana naye, kuna nani, kwa unaona unaanza kupata pressure.
Okay.
Umeona kwa mfano hii finali, katika vitu ambavyo naamini Guardiola amefurahia ni kucheza finali na Manchester United.
Sio Brighton.
So Brighton
Sababu Brighton bwana, wale wajomba kama nyuki wanakuja tu.
Basi sawa, hii ni gia ya pili ambayo sisi tumeitamatisha hivi kwa kuizungumza top 4 ya EPL. Wewe unaionaje? Inaweza kuisha hivi hivi au kuna mabadiliko yote tuyatarajia hapo kati ya hivi vilabu ambavyo vipo kwenye nafasi 4 za juu? Kuna klabu yote unaiona ikapanda na nyingine ikashuka? Basi tuandikie hapo maoni, lakini sisi tukiwa tunahamia kwenye gia nambari 3. Tunaipol gia ya tatu tukizungumza Bundesliga. Tunaipol gia ya tatu tukizungumza Bundesliga ambayo na yenyewe mpaka sasa hivi huko ni kwa moto, mambo yanaendelea kuwa ya moto. Borussia Dortmund ndiye ambaye anaongoza. Sisi hapa tunaizungumza nafasi ya kwanza na ya pili. Borussia Dortmund anaongoza ligi akiwa nafasi ya kwanza akiwa na alama zake 60 kwenye michezo 29 aliyoicheza. Lakini nafasi ya pili si mwingine ni Bayern Munich ambaye naye pia ana alama 59 kwenye michezo 50 na kwenye michezo 29 ambayo ameicheza. Tofauti ya kwao ni alama hii moja ya kudetermine ni nani anaweza kuondoka, ni nani anakuwa bingwa msimu huu mpaka sasa hivi.
moja.
Lakini ni kwa muda mrefu sana kikosi cha Bayern kimekuwa kikifanya vizuri, kikijiwekea kama kiekalu fulani hivi kujiweka kwamba sisi hii ligi ni ya kwetu.
Ufalme wake.
Msimu huu imekuwa ni tofauti, ni Bayern imeshuka au wapinzani wao Borussia Dortmund wamepanda viwango na kuhakikisha sasa hivi wanaweza kwenda toe to toe na Bayern.
Bayern wameshuka.
Bayern wameshuka.
Yeah, of course Bayern wameshuka. Na ukitaka kujua Bayern wameshuka, angalia hata maamuzi wanayoyafanya ni ya pressure.
Maamuzi ya kwenye
Wanayoyafanya ni ya pressure kwenye kuondoa makocha.
okay.
Alikuwepo pale, tunakumbuka sasa hivi ndio kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani, Hansi Flick.
Yeah.
Baada ya Hansi Flick kuondoka kaja Niko Kovac. Niko Kovac akatimuliwa. Akaja huyu bwana mdogo Julian Nagelsmann. Julian Nagelsmann katikati ya msimu akiwa ameiongoza timu vizuri kabisa, unamtimua, anakuja Thomas Tuchel, kitu ambacho unaanza kufikirisha kwamba ni hao ni viongozi ambao wana act out of pressure, kwa sababu
Yaani kumepita rundo la makocha kwa sababu
Wamepanic tayari.
hawakuamini, yeah, walipanic, hawakuamini kwenye progress ya timu chini ya Julian Nagelsmann. Na hilo ni kosa ambalo wamelifanya kwa sababu wamemchukua Thomas Tuchel, kocha ambaye ana falsafa zake, mpaka wachezaji waje kujisimika zile falsafa za kocha zitachukua muda. So far unaizungumzia Bayern ambayo imeshinda mchezo mmoja tu na Thomas Tuchel. Kwa kuna vitu ambavyo Bayern Munich wao wameshuka moja kwa moja, hata the way wachezaji wao wanavyocheza kuna kitu hakiko sawa. Yaani kuna baadhi ya wachezaji kama form zao zimedrop, kina Joshua Kimmich ukimwangalia at least yeye ndo ambaye anajaribu kuipush team, lakini hawa kina Serge Gnabry unaona kama yani kama wameridhika, kina Leroy Sane, hata Thomas Muller ambaye anatoka ingia toka nyingi kwenye kikosi kutokana na umri, at least Jamal Musiala sasa hivi kijana mdogo ndo ambaye anategemewa Bayern Munich. Hiki ni kitu ambacho hukuwahi kukiexperience kwenye Bayern Munich, kweli wanataka jambo lao, kijana mdogo akawa ndo anategemewa kwenye timu. Kwa kuna namna ambayo Bayern wameshuka, lakini Dortmund wao wameendelea kuwa pale pale, hawajapanda hawajashuka, kwa sababu wamemuondoa moja kati ya mshambuliaji bora kabisa barani Ulaya kama si duniani kwa sasa, Haaland, kwenda Manchester City.
yeah.
Wameondoa magoli mengi sana yako Manchester City kwa sasa. Kwa kama imagine Haaland angeendelea kuwepo, ina maana zile game ambazo Borussia Dortmund walikuwa wanatoa sare wangeshinda, gap lingekuwa kubwa zaidi dhidi ya Bayern, kwa sababu ni ajabu mpaka sasa hivi game ya 30 bado pointi 60.
Wakati Bayern kwenye game hizi za 30 Bayern tayari ameshafikisha pointi 70 80. Kwa hiyo kuna namna ambayo Bundesliga imedrop. Kwa Bayern kudrop ina maana Bundesliga imedrop.
Okay.
Yeah, kuna possibility hiyo, lakini kuna kitu kingine, si ndio? Kwamba Dortmund wamekuwa na utamaduni wa kuuza star kwa kila msimu. Na ukiangalia wana zaidi hata misimu 6. Yaani mchezaji yote bora kwao amekuwa atulii pale. Lakini nadhani kuna issue pia ya kimaslahi, lakini pia wachezaji wengi wakubwa wanahitaji pia kuweza kupata mafanikio makubwa. Mfano walikuwa na Robert Lewandowski aliweza kuondoka, akaja Pierre-Emerick Aubameyang akaweza kuondoka, akaja Erling Haaland pia akaweza kaondoka, kina Jadon Sancho. Kwa hao watu walishindwa zaidi kuweza kufanyaje, kuwaweza kuwatengeneza kuwa ni sehemu ya kikosi chao. Lakini ukiangalia mchezaji mkongwe amebaki pekee ni Marco Reus ambaye ndo captain, yani sasa hivi ukizungumzia icon wa Borussia Dortmund unamtaja Marco Reus kutokana na namna ambavyo ameishi pale kwa muda mrefu, lakini pia anajua utamaduni wa kiasi kikubwa. Lakini ukiangalia kwa msimu huu kuna mashaka makubwa sana. Kama Bayern ataendelea kuwa na fomu hii, kuna nafasi kubwa sana kwa Borussia Dortmund msimu huu kuweza kuchukua ubingwa. Lakini kuna muda huwa tunasema timu ikiachieve kwa muda mrefu taji hilo hilo, kuna namna ambavyo wachezaji hata wenyewe pia wanakuwa tayari wamesharidhika. Yaani hawahitaji kitu kingine kipya. Focus ya Bayern Munich nadhani wangeiwekeza zaidi katika upande wa michuano ya UEFA Champions League, kwa sababu ukiangalia ni muda mrefu ambao tangu Bayern aweze kuchukua, ni zaidi ya miaka kama 10 sasa hivi, kwa sababu mara mwisho kuchukua ni msimu wa mwaka 2012 13, na hiyo pia walikutana finali dhidi yao, pia ilikuwa ni finali kati ya Dortmund pamoja na Bayern Munich.
Champions League.
Goli la pili alienda kufunga Arjen Robben. Kwa hiyo ukiangalia wana muda mrefu hawajaweza kuchukua pia Champions League, na kiu kubwa ilikuwa namna gani kwamba ya kutawala pia katika upande wa soka la barani Ulaya. Nadhani kama Bayern wangestick sana kwa Pep Guardiola kipindi kile, kulikuwa kuna mafanikio. Of course Pep aliweza kuiongoza kwa miaka 3, lakini hakufanikiwa kuweza kuchukua Champions League. Kwa hiyo wao walihisi pia kulikuwa kuna tatizo, kwa sababu sehemu kubwa ya maofisa wengi wa Bayern walikuwa tayari washaanza kumkataa nani? Pep Guardiola. Waliona kwamba tayari kaenda kwenda kuharibu falsafa ya Kijerumani. Ile falsafa ya tiki-taka wao walikuwa hawaitaki zaidi, walikuwa wanahitaji zaidi nini? Direct football. Kwa hiyo ukiangalia pia na hata aina ya wachezaji ambao walikuwa nao toka mwanzo, Bayern unajua ilikuwa ni moja kati ya timu ambayo inatengenezwa na wachezaji wengi wenye asili ya Kijerumani. Sasa hivi kumekuwa kuna wachezaji wengi ambao wanatoka mataifa mbalimbali na kila mmoja ana tabia zake.
Tofauti tofauti.
Nadhani pia nayo inawezekana ikawa ni miongoni mwa changamoto ambayo inasababisha Bayern Munich kuweza kufanyaje, kuweza kudrop.
Okay. Ko drop.
Mfano wiki zilizopita tumesikia Sadio Mane alimpiga Leroy Sane.
Sana.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo haviko kimsingi ambao Bayern Munich walikuwa navyo kipindi kile cha nyuma.
Lakini pia hata kubadilika kwa viongozi.
Yeah.
Unajua kwa muda mrefu sana Bayern Munich ilikuwa ikiongozwa na Uli Hoeneß pamoja na
Yeah. Nani huyu?
legend wao ambaye alikuwepo pale kwa muda mrefu sana. Lakini kwa sasa timu iko chini ya Oliver Kahn.
Yeah.
Kuna namna ambayo Oliver Kahn anajaribu na yeye kutaka kuitengeneza timu kwenye taswira yake. Inawezekana hii changamoto ndio hiki kipindi cha mpito ndio maana kikawa kimepelekea Bayern pia kudrop.
Yaani ulikuwa ukizungumza Bayern ya kipindi kile, yani kama vile ni Bayern Munich ambayo kila kiongozi alikuwa anajua mpira.
Okay.
Yaani viongozi wengi wa Bayern kwa kipindi kile walikuwa wameshacheza mpira, kwa hiyo ina maana wanausimamia mpira.
Walikuwa ni ma legend.
Ina maana kwa msimu huu sasa Bayern tayari ina hatia ya kukosa ubingwa, ikapoteza mbele ya Borussia Dortmund.
Bado pointi moja sio tatizo.
Point moja.
Point moja si tatizo, lakini yani
Yeah, tumeshaiona Dortmund ikiflow hivi kwa zaidi ya misimu miwili mitatu, lakini mwisho wa siku wanashindwa zaidi kuweza kumalizia ligi.
inaenda ku
Lakini kutangulia kwa Dortmund kwao inawezekana ikawa ni ishara njema, lakini kwa pointi moja ni riski sana kusema kwamba Bayern wameenda kuukosa ubingwa kama wataendelea kupoteza michezo hivi, kwa sababu ukiangalia Thomas Tuchel mpaka sasa hivi kaiongoza Bayern Munich katika upande wa michezo mitatu.
yeah. Like tukiangalia flow pia ya Bayern.
Mchezo mmoja ulikuwa ni dhidi ya Dortmund akafanikiwa kushinda. Mchezo wa pili akaenda kuondolewa kwenye DFB Pokal. Mchezo wa tatu ulikuwa ni wa Bundesliga ambapo alienda kwenda kupoteza. Kwa hiyo ukiangalia Bayern msimu huu ana taji moja tu la Bundesliga ambalo wanaolitetea. Wametolewa Champions League, wametolewa pia kwenye DFB Pokal. Kwa sasa hivi bado hapo kwenye resi ya ubingwa wa ligi.
Kweli. Ndio sehemu pekee ambayo wanaipambania.
Ndio sehemu pekee. Kama Thomas Tuchel atashindwa kujitetea huku, Kuna possibility kubwa pia msimu huu akaenda akafanyaje, wakaenda wakaachana naye. Yaani Bayern wamekosa sera kwamba tunamtoa huyu kocha tunamleta kocha gani. Mfano kipindi cha hapa katikati ya mafanikio makubwa ambayo alipata nadhani ilikuwa ni 2013 ya Bayern ilikuwa chini ya kocha Jupp Heynckes.
Na tunataka nini kwa huyu kocha?
Baada ya hapo kocha mwenyewe alitangaza akastaafu. Baada ya kuona kwamba wanapitia kipindi kigumu, ilibidi warudi chini tena wamuombe arejee kwenye timu, na akakubali akarejea akamaliza msimu. Baada ya hapo tena ikabidi naye afanyaje, aondoke, kwa sababu alikuwa anaona ile Bayern Munich tayari inaenda, ile cream ya wachezaji inaenda kufanyaje, kwenda zaidi, kwenda kupotea.
Inaenda kuisha
Lakini tukumbuke kupotea kwa Bayern katika misimu ya hivi karibuni ndo kupotea pia kwa timu ya taifa ya Ujerumani, kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wanatengenezwa na Bayern Munich, ndo wao walikuwa wanatumika katika upande wa timu ya taifa ya Ujerumani.
kwenye timu ya taifa
Yaani ilikuwa ni agharabu sana Ujerumani kuona wanamchukua mchezaji ambaye anacheza ligi tofauti na Ujerumani.
ya Ujerumani,
Kwa sasa hivi kidogo ndio maana unaweza kuona wanaitwa labda kina Toni Kroos, kina huyu mchezaji Ilkay Gundogan, kwa sababu tayari washa prove kwenye timu ya taifa.
ya taifa.
Lakini kipindi cha nyuma ukiwa uchezi Dortmund au Bayern Munich upo nje ya Ujerumani, ilikuwa ni ngumu sana kuitwa.
Lakini pia ilikuwa ni ngumu kwa hao wachezaji ambao ni wakubwa kutoka kwenye hizi timu za
Yeah.
Yeah.
ya Bayern Munich, kwa sababu ile wao wanaamini Bayern Munich ndio timu ya taifa ya Ujerumani. Kwa huwezi kuona mchezaji yoyote nguli wa timu ya taifa ya Ujerumani amecheza nje ya Bayern Munich.
Okay.
Ni ngumu.
Basi sawa, hii ni Bundesliga ambayo inatamatishia kwenye gia ya tatu. Tumeizungumza Borussia Dortmund na mbio za ubingwa, tumeizungumza Bayern Munich na kuendelea kushuka kiwango kwa msimu huu. Nini ambacho ni tatizo, nini ambacho kimeikumba Bayern Munich, tumeizungumza kwa mapana yake. Mimi ni Justa Julius, napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius. Juma Shabani,
Juma Shabani, Juma_Shabani 95.
Ayubu Mganga.
Mganda_JR.
Basi sawa, na PMTV tunapatikana Instagram, Twitter pamoja na TikTok, ukiandika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi nikutakie weekend njema.